Habari mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya mikoa 26 Tanzania, lakini pia wewe unaitazama Mpenja TV kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Wakikuuliza hapa ni wapi, waambie hapa ni katika uwanja wa Azam Complex, na kama watakuuliza tena kuna tukio gani, basi waambie leo mnyama yupo kibaruani. Ni mechi ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa hapa katika uwanja huu wa Azam Complex masaa machache kutokea hivi sasa. Ni mchezo wa NBC Premier League, mnyama Simba akiwa katika mbio za kuwania kiti cha ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania NBC Premier League, huku Mtibwa Sugar akijaribu kuangalia kama anaweza kupata nafasi ya kujinasua kutoka katika nafasi ya mwisho ambayo yupo hivi sasa. Mpenja TV tayari tumefika hapa katika uwanja huu wa Azam Complex na tutakuletea kile ambacho kitatokea, kitaendelea kutokea hapa. Huu ni moja kati ya mchezo mkubwa katika historia ya mpira wa miguu Tanzania, na katika michezo ambayo Simba amekutana na Mtibwa Sugar, katika michezo mitano Simba amefanikiwa kushinda michezo minne huku ukitoka sare mchezo mmoja. Hapa nazungumzia ule mchezo uliozikutanisha timu hizi Oktoba 7 mwezi wa 8 2023, ambapo mnyama Simba aliibuka na ushindi wa magoli 4-2, na pia mchezo ambao ulipigwa tarehe 3 ya mwezi wa 11 2023, ambapo Simba Sports Club waliibuka na ushindi wa goli 3-0, na ule mchezo ambao ulizikutanisha timu hizi tarehe 30 ya mwezi wa 10 2022, ambapo Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi. Katika timu hizi tangu wakutane Simba na Mtibwa, ni mchezo ambao unaonekana pale ambapo Mtibwa huwa anakuja basi bila gadi, mnyama Simba huwa anatoa kichapo kwa idadi. Hapa anamaanisha ule mchezo ambao Mtibwa alipokea kichapo kikubwa, mchezo ambao Simba alifanikiwa kushinda magoli 5-0, mchezo ambao ulipigwa tarehe 30 ya mwezi wa 11. Kama utakuwa unakumbuka mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, alikuwa ni Mzamiru Saidi dakika 38, Sako aliyefunga magoli mawili na goli la Okra Agastini huyu pamoja na ile goli la Moses Phiri, ushindi ambao Simba alifanikiwa kushinda magoli 5-0. Lakini pia katika mchezo huu ambao huwa unazikutanisha Mtibwa na Simba, ni moja kati ya mechi ambayo ina historia kubwa katika soka la Tanzania. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, katika michezo mitano tangu timu hizi zikutane, mnyama Simba amefanikiwa kushinda mara 4 huku sare ikiwa moja. Lakini kitu ambacho kinaendelea hapa katika uwanja huu wa Azam Complex, inaonekana bado idadi ya mashabiki wa Simba waliofika hapa si kubwa, ukizingatia yamebaki masaa machache kutokea hivi sasa mchezo huu uweze kuanza. Kama unavyoweza kushuhudia hapo, mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, mashabiki wa Simba bado hawaonekani, bado hawajajitokeza hapa. Pengine huenda ni kwa sababu ya umbali wa uwanja huu, lakini pia huenda ikawa labda wanasubiria muda usogee kwa ukaribu zaidi, basi wao waweze kufika hapa. Lakini mpaka tunapozungumza hivi sasa, mashabiki wa Simba Sport Club hawafiki hata robo, hawafiki hata theluthi mashabiki ambao huwa wanajitokeza katika mechi za Simba Sport Club. Mpenja TV tupo hapa na tutahakikisha tunakuletea kile ambacho kinatokea kutokea hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo leo mnyama Simba yupo mawindoni. Ni michezo takriban mitano, Simba hajafanikiwa kupata matokeo ya aina yoyote. Hapa nazungumzia ule mchezo kuanzia wa ligi ya mabingwa Afrika mpaka mchezo ambapo aliweza kucheza na Namungo, mchezo ambao ulimalizika kwa magoli 2-2. Katika michezo mitano hiyo Simba hajafanikiwa kuibuka kupata matokeo ya aina yoyote ya ushindi. Lakini pia kwa upande wa Mtibwa katika michezo mitano amepata sare 2 na kufungwa michezo mitatu, ni ikiwa na maana kimahesabu, kimatokeo, matokeo ya Simba na Mtibwa ni haina tofauti na ukisema Abdalla na Dula, ni wote ambao wanaingia kwenye mechi hii wakiwa na ukame wa matokeo, wakiwa na uhaba wa ushindi. Siku ya leo wanakwenda kucheza hapa katika uwanja huu wa Chamazi Complex.